Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nawakaribisha katika chaneli ya YouTube ya Padre Rogers Kiwango. Naendelea kuhimiza basi kuendelea kusubscribe katika chaneli ya Padre Rogers Kiwango ili kuwa familia kubwa basi yenye kutafakari neno la Mungu siku zote. Basi leo tutajadiliana kwa pamoja juu ya Injili ya Mathayo, Mathayo sura ya 25 aya 14 hadi ya 30. Mathayo sura ya 25 aya ya 14 hadi ya 30. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu atakaye kusafiri, akawaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2 naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 zilizopata faida. Bwana akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtu yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakakokuwako kilio na kusaga meno. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Taifa la Mungu, katika Dominika hii basi ya 33 ya mwaka A wa kanisa, Mwenyezi Mungu anataka kuzungumza nasi. Tupo katika jamii ambayo ni utandawazi, jamii ambayo inataka kuwa huru, jamii ya utandawazi. Kama jamii ya utandawazi, kila mtu ana uhuru wa kufanya anachokitaka, ana uhuru wa kufanya anachokitaka, uhuru wa kuelewa anachokitaka, uhuru wa kufanya anachokitaka. Hii ndio utandawazi unavyozungumza. Na uhuru huo, kila mtu anataka apate uhuru wa kufanya anachokitaka. Ndio maana kumekuwa na maandamano mengi, kila mtu anadai haki yao. Wengine watasema kwamba wanadai haki ya kufanya juu ya miili yao, ya kufanya juu ya mambo wanayotaka. Kila mtu anataka kuwa na uhuru wa namna hiyo. Ndio maana kumekuwa na maandamano mengi. Wengine wanasema kwamba swala la kufanya abortion likubaliwe au lisikubaliwe. Kila mtu anataka hivyo. Swala la kujiua, mtu anapofikia hatua labda anaumwa sana, anataka kujiua ili kuondoa maumivu. Kila mtu anataka kufanya uhuru, anataka kuishi anavyotaka. Sasa uhuru ambao tunaotaka basi wakati mwingine Tunajua kwamba sisi tuna uhuru wa kufanya juu ya kile tunachokifikiria katika maisha yetu ya kila siku. Tunaweza kuamua tunachokitaka. Lakini Yesu leo anataka kutufundisha uhuru tunaopewa, uhuru ambao tunaopenda. Sasa imani ambayo Yesu anatuonyesha, Yesu mfufuka basi anayetuonyesha siku ya leo, anatupa uhuru huo wa maisha ambayo tunayaishi sisi hapa. Anatupa maana halisi ya maisha ya kufanya tunachokitaka. Ndio maana anatuambia kwamba kuwa na imani ni jambo ambalo ni zawadi ambayo unapewa na Mungu, ambayo unapewa na Mungu. Na hii zawadi ambayo unapewa na Mwenyezi Mungu inaweza kawa ni ya muda mrefu, inaweza kawa ni ya muda mchache. Lakini tumepewa uhuru huo wa kufanya utume huo, wa kujitoa kwa wengine. Ndio maana tumewekwa katika ufalme huu, katika ardhi hii, basi tuweze kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, kazi ya Mwenyezi Mungu ambaye ametuaminia sisi, ametupa kila mmoja wetu, mimi na wewe tumepewa hiyo. Ndio maana leo tunazungumza juu ya vipaji hivyo, tumieni mtaji kuongeza tija. Tunapewa mfano wa watumishi watatu. Sasa uhuru ambao tumepewa, kila mmoja amepewa uhuru. Sasa leo anazungumza juu ya mfano wa watumishi watatu. Mwanafunzi wa Yesu anakabidhiwa mtaji, anapewa vipawa, na Mungu anatakiwa kuukuza mtaji huo, la sivyo atamnyang'anya. Huu ndio ujumbe unaotolewa katika mfano wa watumishi watatu wanaokabidhiwa kiasi tofauti cha fedha. Jinsi mfano ulivyowekwa, namba tatu ya watumishi haina maana ya pekee. Watumishi watatu wanawekwa katika makundi mawili. Wawili wa kwanza tunaambiwa kwamba wanaongezewa tija kwa fedha waliopata, wanapongezwa na bwana wao. Mtumishi wa tatu ambaye haongezewi tija ananyang'anywa alichopewa na kutupwa nje. Sasa ilikuwaje? Kwa nini anatupwa nje? Bwana mwenye mali basi alirudi baada ya muda mrefu, akaanza kukagua hesabu za matumizi na mapato ya fedha alizogawa kwa watumishi wake watatu. Hawa watumishi watatu wanaozungumziwa ni mimi na wewe. Tuangalie vyema katika mfano huu basi, alipo swala la mwenye mali kurudi ghafla saa isiyojulikana, kama tulivyosikiza Jumapili iliyopita kwamba kesheni maana hamjui siku wala saa. Hapana, haikuwa hivyo. Wale watumishi watatu hawastushi kwa ujio unaotazamiwa. Kwa hiyo mfano huu haumizi watu wajiandae saa yote, kama ilivyohimizwa katika mfano wasichana wale 10 ambao tulisikia Jumapili iliyopita. Sasa mkazo wa mfano huu ni ukaguzi unaofanywa juu ya matumizi ya kile walichokabidhiwa watumishi. Watumishi wawili wa kwanza walionyesha mali kiasi mara mbili ya kile walichokabidhiwa. Watumishi walisifiwa kwa sababu ya bidii na ujasiri wao wa kudiriki kuitumia mali ya bwana wao ili kupata kuongezeka. Walivyoongezea mara mbili ya kile walichopewa. Kazi ya kuongeza mali basi inadai kupoteza. Kwanza mali hiyo ndipo iweze kurudi kiasi kikubwa zaidi. Watumishi wanasifiwa pia kwa uaminifu wao wa kuwasilisha tena kwa bwana wao yale yote waliokabidhiwa pamoja na faida walioipata. Malipo ya mtumishi hao ni wamejihakikishia kuwa wanao uwezo wa kuyatumia madaraka vyema. Pili, wanashirikishwa basi katika fungamano la urafiki wa bwana wao, wanafurahi pamoja karamuni katika burudani nyingine. Mtumishi basi watatu hakufanya lolote kwa fedha aliyopewa kwa hofu asije akapoteza. Inaweza kama mimi na wewe kupoteza kabisa mali ya bwana wake. Mtumishi huyo hakutaka kucheza mchezo Wapata potea, sababu akukosa ujasiri na bidii, madaraka makubwa zaidi wala aliyokabidhiwa hapo awali hawezi kudumu nayo, ananyang'anywa alichokuwa nacho na kutupwa nje. Sasa watumishi katika mfano huu basi wanasimama badala ya wanafunzi wa Yesu waliopewa uwezo na madaraka. Yesu aliwateua wanafunzi ili nao watumie wanafunzi wao kufanya watu wengine wawe wanafunzi. Sasa kutaka kufahamu juu ya mafunzo basi wanapoa wanafunzi wa Yesu, basi unaweza kupata katika Injili ya Mathayo sura basi ya 28 aya ya 19. Mwanafunzi wa Yesu anayejifikiria mwenyewe tu, anayetaka kujilinda mwenyewe kiasi kwamba havutii wengine kwa wanafunzi, asiyekuwa mwanga kwa wengine, mtu kama huyo hafai kuwa mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu anabudi kuwa chumvi ya dunia, mwanga wa ulimwengu na mji ulio juu ya mlima. Asipokuwa hivyo basi hafai, anastahili kutupwa. Sasa wanafunzi wa Yesu ni mimi na wewe, wanafunzi wa Yesu. Yesu ndio mwalimu wetu, sisi ni wanafunzi wake. Ndio maana taa iliyowekwa juu ya kinara iko katika hatari ya kugongwa au kuanguka na kuzimika. Lakini hapo juu ya kinara ndio mahali pekee ile unaweza kufanya kazi barabara. Sasa mwanafunzi wa Yesu asitawaliwe na hamu ya kulinda heshima na hadhi kwa kiasi cha kujitokeza mahali ambapo pangewezesha kuwafanya watu wengine wawe wanafunzi pia. Mwanafunzi wa Yesu lazima adiriki kupoteza ili apate tena maradufu. Kutumia mtaji ndivyo njia pekee ya kuzalisha mtaji. Sasa leo tunaalikwa juu ya hawa watumishi watatu. Hawa watumishi watatu basi kuna kitu cha kujifunza leo tunapokuwa tunasherehekea. Tunaambiwa mtumishi wa tatu hakuiba mali ya bwana wake wala hakupoteza, ila hakuongeza tija. Tunapofanya hesabu zetu kila siku, turidhike tunapojihakikisha kuwa hatukutenda dhambi. Tuyakubali maswali haya. Je, leo nimetenda mema gani? Je, leo nimekuwa chumvi na mwanga kwa mwenzangu? Sasa ni maswali ambayo tunapaswa kujiuliza siku ya leo. Ndio maana kila mmoja ana uhuru wa kufanya anachokitaka. Kila mmoja amepewa vipaji, tumepewa talanta, tumepewa vipaji. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatumia mfano hii basi kueleza. Huyu mtu basi tunaambiwa, huyu mtu ambaye tunavyoambiwa kwenye Injili basi, huyu mtu ambaye, huyu mfalme, huyu mtu ambaye alikuwa anataka kusafiri na kukabidhi watu, Tunaambiwa kwamba akampa mtu, akawaita watumwa wake. Huyu mtu atakaye kusafiri akawaita watumwa wake. Huyu mtu ni nani huyu anayezungumzwa? Huyu mtu anayezungumzwa hapa basi ni Yesu mwenyewe, ambaye baada ya ufufuko wake basi atarudi tena mwisho wa nyakati. Vipawa ambavyo tunavyozungumziwa, jua wengine walipewa 10, wengine walipewa 5, wengine walipewa 2, mwingine alipewa 1. Basi tunaambiwa ni yale kila kipawa mtu alichopewa nacho, kila kipawa. Maana tunasikia wengine walipewa talanta 5, akaenda akafanya biashara, mwingine akapata talanta 2, mwingine akapata talanta 1. Inachozungumza hapa ni kila mmoja kipawa alichopewa, kila mmoja kipawa alichopewa. Tutaulizwa siku ya mwisho, tulitumiaje kipawa tulichopewa? Sasa kila mmoja anaambiwa aonyeshe mahesabu ya kila alichokipewa, ili kufanya sasa kutoa matumizi ya kila kitu ambacho tulichokabidhiwa. Basi ni mwisho ambao kila mmoja atafanyiwa mahesabu ya kila kitu. Ni siku za mwisho basi ambao kila mmoja basi Atachambuliwa kila alichokifanya hapa duniani, kila alichokifanya hapa duniani. Sasa tabia za hawa wafanyakazi, hawa watumwa hawa, basi namna gani tunavyoishi imani yetu, namna gani tunavyoishi imani yetu ya Katoliki, namna gani tunavyoishi maisha, namna gani tunavyochukua maneno, namna gani tunavyoishi na wengine. Ndio maana sasa tunapewa mfano wa huyu mfanyakazi wa tatu, huyu mtumwa wa tatu basi, ambaye hakufanya bidii kwa talanta aliyopewa. Ndio maana leo tunaalikwa tuweze kuwa na imani, tuweze kutumia imani, tuweze kuchukua hii imani ambayo tumepewa, basi si kwa maneno tu, basi iwe ni kwa matendo, kujitoa kwa wengine, kubadilisha wengine, kubadilisha watu, kubadilisha jamii tunazotoka. Tutumie yale maadili ambayo tumefundishwa na Yesu, ambayo Yesu aliyatangaza siku zote. Tubadilike, tusibaki pale pale, tusibaki na mawazo kubaki na mawazo. Tutoe mawazo yetu kwa wengine, tusaidie wengine, tubadilishe maisha ya watu wengine. Ndio maana mfano ambao unaotumika siku ya leo basi unatupa maana mbili juu ya imani, namna mbili ya kuishi Ukristo wetu. Namna ya kwanza tunapewa kwamba imani ambayo tumepewa basi ni kazi ambayo kila mmoja wetu tunataka tuifanye iwe imani katika maisha tunayoishi. Tulete hii imani ambayo tumefundishwa na Yesu iwe uhalisia hapa duniani. Tushirikiane katika kutangaza injili hiyo ya Yesu ambayo anatufundisha. Tutumie injili hii kuwahimiza, kuwafundisha wengine. Tutumie mikono yetu ambayo tumepewa, maana yeye ametupa vipawa hivyo, anataka atubariki mikono yetu, atubariki vipaji vyetu, ili tuweze kuwa chachu kwa wengine, tuweze kufanya kazi hiyo kila sehemu tulizopo. Inaweza kawa wapi ulipo, haijalishi sehemu gani uliopo, tutumie vipawa vyetu katika kufanya kazi hiyo, kufanya huo ufalme wa mbinguni uwe ufalme wa hapa, uwe hapa duniani, kuwasaidia wengine juu ya kufundisha neno la Bwana. Sehemu ya pili basi juu ya huu mtumwa wa tatu basi ni wale Wakristo ambao basi hawataki kujishughulisha na jambo lolote, wapo hapo tu, hawafanyi jambo lolote, wapo hapo tu, hawafanyi na hawasemi chochote. Imani yao ni kama ni njia tu, ni kama njia mpito. Utakuta mtu huyo anaenda kanisani, anarudi kanisani, anarudi zake nyumbani, hana muda wa kujitoa kwa namna yoyote nyingine. Amekaa tu pale, kwenda kanisani na kurudi nyumbani, hajitoi. Ndio maana leo tunafundishwa leo imani ambayo ulionayo, kipawa ulichonacho, usipofundisha kitabaki wewe, utakuwa mchoyo wa kile ambacho umepewa. Umepewa vipaji, tumia vipaji hivyo kwa wengine, fundisha wengine, badilisha wengine. Sasa kuna watu wengine wanakuwa wagumu kujitoa. Basi leo tunaalikwa tuache uchoyo. Vipawa tuliopewa tuvitumie vizuri kwa ajili ya kubadilisha wengine, kuwasaidia wengine, kuwafundisha wengine. Tusibaki kama mtu mmoja, huyu mtumwa mmoja alikuwa na kitu kimoja akaenda kufukia. Usifukie kipawa chako, usifukie zawadi ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu, itumie, ionyeshe kwa wengine ili wengine waweze kujifunza. Ndio maana leo tunafundishwa katika tunapo tafakari Dominika hii, basi inatufundisha basi ya kuweza kutumia vipawa vyetu ambavyo tumepewa. Kila mmoja amepewa, tuvitumie vizuri vipawa vyetu kwa watu wengine, maana siku ya mwisho tutaitwa mbele ya Mwenyezi Mungu kutoa mahesabu ya kila kitu ambacho tumepewa. Ndio maana tunasikia kwamba hawa watumwa wawili walizawadiwa, walipewa zawadi Ndio maana wanaambia hongera mtumishi mwema na mwaminifu. Sasa usipotumia vizuri utaambiwa na kuhukumu kwa sababu umekuwa mtumishi mbaya na mvivu. Basi tutumie nafasi ambayo tumepewa basi kutumia uhuru wetu ambao tumepewa. Uhuru umepewa, utumie vizuri uhuru wako katika kutangaza injili ya Yesu, katika kufanya kazi yako ya imani. Tumia kipaji chako, tumia imani yako kwa ajili ya kuwasaidia wengine, tumia imani yako kwa ajili ya kujionyesha kwa wengine. Usiwe tu Mkristo wa kwenda kanisani au Mkristo wa kusali, uwe Mkristo ambaye unaitoa kwa wengine. Kila mtu ana uwezo, kila mmoja wetu, mimi na wewe tuna uwezo wa kubadilisha wengine. Kila mmoja ana jambo lake la kuweza kufanya. Onyesha kipaji chako kwenye jumuiya ndogo ndogo, onyesha kipaji chako kwenye parokia yako, onyesha kipaji chako kwenye parokia, kwenye kanisa. Onyesha kipaji chako, onyesha una uwezo wa kufanya, onyesha kipaji chako, usifiche kipaji chako, sababu wengine wanasema kwamba mimi siwezi. Unacho kitu ambacho unaweza ukakifanya kikabadilisha wengine. Tumia wasaa huu basi, Dominika hii ya 33 ya mwaka A wa kanisa, basi ikawe ni mwanzo mpya wa kuanza maisha mapya yenye kumpendeza siku zote Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakupenda sana, anataka uonyeshe kipaji chako kwa wengine. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Endelea subscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango katika Dominika hii ya 33. Muwe na Dominika njema yenye mafanikio tele.